Watu wanalalamika kuhusu Said Said, mimi nikatafuta ukweli. Nikawa natafuta. Ngoja niwaonyeshe. Kuna comment nilipost, nilicomment kupitia page yangu mimi ya dukani. Ngoja niangalie comment yala iko mbali. Nilicomment kwa Said Said nikimpa pole, lakini nikaweza ukweli baada ya kufuatilia kuona mbona amsemi huyu kafanyaje, mpaka nikawa nahisi ni kiki. Mbona amsemi? Sawa, mnasema kuna shida jamani, comment sawa, mnasema kuna shida, mbona amsemi kafanya nini? Mbona hamuelezei? Hii hapa, hii hapa comment, hii hapa guys, hii comment hapa nilicomment kwa Said Said. Mnaona na picha mbele ya Said Said. Nilikuwa nataka kuipost lakini nikasema kwa kuwa mimi ni binadamu naguswa, ngoja tumwache kwanza arudi kwenye hali nzuri, ndo tutaanza kuongelea haya mambo. Ndio maana mnaona hata kwenye page yangu sijapost. Nilipost tu ile share nani Insta story ya Kiredio. Iko hivi. Watu maarufu popote mlipo, kama mnanisikiliza hapa, achaneni na wake za watu, mtakufa vibaya. Hamna na nani, hamna historia nyuma watu maarufu waliokuwa wanatembea na wake za watu wamefanywa nini? Jamani, watu maarufu, narudia tena, zunguka uzungukavyo, ila achana na mke wa mtu. Mke wa mtu anaposema ni sumu, ni sumu kweli. Watu maarufu mnachukua advantage kwamba mimi ni maarufu, mkinifanya chochote itajulikana. My dear friend, Said Said umeponea chupu chupu, chupli chupli, chupli chupli. Sasa hii tungekuwa tunazungumza mengine. Na sidhani kama utarudia. Ukirudia wewe ni sugu. Usirudie tena. Yaani msifanye ustaa wenu basi wewe ndio unaweza kukua kutembea na mke wa mtu. Jamani, mke wa mtu sumu. Kuna watu wana roho mbaya dunia hii. Hautaki hela, si ndio? Jamani kumbe kuna hela kumbe jamani mniambie nina wateja na kana naangukia hapa hata hamjaniungisha. Ngoja ninyamaze. Niungisheni kwanza. Tuwe serious. Niungisheni kwanza ili tuongee vizuri. Eti sasa Kiredio arudi kwenye familia yake tumemiss. Nyie, Kiredio mbona kaongea maneno marahisi kwamba wanawake wetu wakichukuliwa na wababa. Sikiliza hiyo kauli, wanawake wetu wakichukuliwa na wababa hatuna la kuwafanya. Ni kweli. Sasa usishindane na watu wenye hela Kiredio. Yaani wewe kwa sababu labda Via anachukuliwa ndo utake sasa uende ukachukue mke wa mtu. My dear friend, Kiredio wewe ndo atakuferenga hiyo miguu. Mungu wangu jamani. Usisubutu mdogo wangu. Mimi nakusii, nimeshashuhudia matukio ya watu wanaochukua wake za watu. Nimewaambia mimi niko kwenye saiki wa kupokea matukio mbalimbali. Nimeshashuhudia mashtaka zao walioteseka kwa ajili ya wake wa watu. Wengine mpaka wanauliwa. Guys, achana na mke wa mtu. Wanawake wako wengi. Zunguka hii Dar es Salaam wanawake wako wengi sana. Yani fanya juu chini useme huyu mke wa mtu pita mbali. Yaani asije akakutia kwenye matatizo. Nataka kibubu. Sawa mai. Lipia basi mai ili niongee vizuri. Namba ya simu hii hapa 0752 117 111 kama unahitaji kibubu. Jamani tuna majiko ya mkaa, nimeposti, tuna majiko ya umeme, angalia kwenye posti zangu hapa. Majiko ya kisasa tunayo. Bei gani kibubu? Vimane, kibubu ni 26,000 tu. Hako Isaiah mamu sijui huyu. Anasema mbona weka kitu chako na kinakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kupooza. Haya, nimepost hizi hapa zinaitwa diffuser au humidifier. Zipo dukani. Wa Mama Hamisa, Mama Betu. Watesi. Wadansa wazuchu jamani, kwa nafanya tena. Dansa sasa hivi kaachwa, mume yuko busy na mama mzazi. Mume yuko busy na mzazi aliyemzalia Princess. Diamond anapenda sana watoto wa kike. Hizi chupa ziko za aina tofauti tofauti. Kuna hii inakuwa na vikombe vitatu ni shilingi 10,000 na kuna hizi hazina vikombe shilingi 9,000. Hizi chupa hazipozi guys, na ushuhuda nazo 9,000 hizi. Nina ushuhuda nazo kabisa, mwenyewe nazitumia, ndio maana najiamini kukwambia hazipohozi. Zikipoza njoo hapa Mtesi, nikiwa live hapa njoo nitie bakora.
Hii ina vikombe vitatu 10,000. Ina vikombe vitatu kama hivi. Unaweza ukamweka baba watoto ambaye unajua wanaume kuna muda anasema mimi si chai nitachelewa, mfungie huku chai, mpe na vikombe kimoja chake kimoja cha rafiki yake, aende akanywe kazini huko. Akiwa anapiga story, Leti Store Mkesi, msaada wa portable blender nikastop kwa mwezi nao hai. Leti Store njoo WhatsApp nishutie video nione ili niweze kusaidia. Jana nimekutana na mteja ananiambia Kari, kibubu hakifunguki. Nikamwambia kibubu nafunguaje? Mimi nimeshafungua nataka kukivunja, nimeshaweka hela nyingi sana. Nikamwambia kibubu usikivunje. Leo asubuhi asubuhi saa 2 kanipigia simu video call, haya nipigie fungua, anabonyeza password alafu anasubiri eti mlango ufunguke. Nikamwambia no, ukishabonyeza password zungusha hii hapa, sukuma kwa ndani alafu vuta, inafunguka. Akafungua, anaona naona miele inatoka inamwagika, anasema anafurahi. Nikamwambia sasa mbona sasa ulikuwa unanisumbua unanipressurize? Naambia mimi kibubu akifunguka, nikamwambia akifunguki vipi jamani? Vibubu vinafungua, niambie tu mimi sijui kukitumia nitakueleweka. Alisha. Kitchen rack jamani, hatujaifunga lakini iko kwenye post nilizoposti. Ngoja nikuonyeshe zinavyokuwa kitchen rack. Hapa sina hata bando. Jamani, bando simu yenye bando ni hii moja tu. Leo sijaja na wifi, nateseka vipi? Lakini angalia video zangu nilizoposti my dear. Zina michezo hii ya watoto pia zina nani hiyo kitchen rack jamani, haipo humu kwenye simu hii. Aha. Halo. Jamani, takuwa labda kwenye simu hii. Tuna froza pia za kutengeneza kahawa. Mmeiona hapa. Tuna ring light. Tuna hivi hapa kwanza. Mmeviona hivi bafuni kwako. Vipange viwili, vipange vitatu. Utalipenda bafu lako. Unakuwa unaweka vitu vyako vidogo vidogo vya bafuni. Kuna watu mnaoga na kipande. Sasa hivi watu wanaogea shower gel. Wana vitu mbalimbali vya kuogea original kutoka Ujerumani. Ni ha, mimi nimetembea nikayaona. Na kutafutia kitchen rack keli. Unaona? Hivi sijaongelea dawa na tamasha, mnaonaje? Aha, hii hapa jamani kitchen rack ina sehemu tatu za kuwekea vyombo, 1, 2, 3. Unapanga sahani ndogo, unapanga sahani kubwa, unapanga vibakuli, vikombe, kama ni glasi, unaweka vijiko pembeni huku, umeona huku pembeni unaweka vijiko huku unaning'iniza kibao cha jikoni. Inauzwa shilingi 55,000. Jamani hizi kitchen rack nakupa tu siri. Search kitchen rack TikTok, Instagram. Hawauzi chini ya shilingi 75,000 mpaka 115,000. Nimeona mtu anaiuza. Mimi nauza 55,000. Ni kiboko. Zinauzwa bei. Wewe unajua kama una vyombo vyako unaona vimekaa kwenye sehemu ya vieleweki, chukua hii reki, panga vyombo vyako. Vinakuwa kwenye mpangilio mzuri. Hasa wale wenye chumba kimoja au wale ambao mna makabati ya jikoni. Lakini kila saa unafungua kabati unatoa kijiko. Fungua kabati unatoa sahani. Hapana, unatakiwa uwe na hii ambayo inakuwa ina display kwenye mabu pale. Ina display, unataka sahani, kijiko kimoja kimoja hivyo hivyo. Nimelipia. Tina Perry anasema amelipia. Sawa, naomba Tina, naomba uje na jina la muamala wako WhatsApp. Naomba uje na jina la muamala wako WhatsApp. Ili wanakuja. Hivyo vya bafuni bei gani? Vya bafuni nakupa viwili kwa shilingi 25,000. Hivi hapa. Inakuja na gundi yake strong, na ukiwa unabandika ukiwa huelewi tabi toilet rack hizi hapa. Ukiwa hujui kubandika, wakati wa kubandika namba kabla hujaenda kubandika nipigie simu nikuelekeze. Naelekeza hapa kwa faida. Umeona hii gundi? Hii ni gundi, ni kiboko. Hapo ina option za screw kwa wale ambao hamjaweka tiles. Ila kama una tiles kwenye choo chako unatumia hizi gundi.